Kuhusu swala la mvua za El Nino, sisi ndo tunaoishi na wananchi kule, tunajua ni maeneo gani korofi, tuwaelekeze wananchi, tuwatembelee kwenye mitaa yao. Kwa hiyo tuwaambie athari za El Nino ni nini, sababu ukishaziba maji hayaendi, kinachofuata ni kuingia kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo tujitahidi kuwakumbusha. Lakini pia swala la kilimo, tuwakumbushe na kuwasisitiza wananchi wetu kwamba hizi mvua zinazonyesha tuzitumie kama fursa, tusiziache zikapita. Kama tulikosa wakati wa mvua za masika, Mwenyezi Mungu anaweza akatusaidia pengine kipindi hiki tukapata mazao kama alivyosema afisa kilimo kwamba zitaenda mpaka mwezi Januari. Kwa hiyo tujitahidi kuwakumbusha watu wetu. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwakumbushe waheshimiwa madiwani, hiki ni kipindi cha maandalizi ya bajeti. Tuwaombe tuanze mchakato kijiji kwa kijiji, ili baadaye tunapokuja kwenye ngazi ya kata tuwe na miradi michache ambayo itatekelezeka. Tusilete miradi mingi ambayo haitatekelezeka, mwisho wa siku itatumika kama adhabu ya kutuadhibu ofisi ya mkurugenzi, lakini pia kuadhibu waheshimiwa madiwani. Lakini wakati huo tukumbuke kwamba tulishajipangia mwaka huu wa fedha tutakuwa na ile miradi yetu ya kimkakati ya kipaumbele. Kwa hiyo yawezekana vipaumbele vyetu vikawa vichache zaidi ili tuweze kupata miradi ile ya kimkakati. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie ile miradi hasa ambayo kwa kweli ni lazima itekelezwe kwa kipindi hiki na iweze kuleta tija.